Amir al-Mu'minin anasema al-ilmu makrunun bil amal, elimu imefunganishwa na kuifanyia kazi, imefunganishwa na matendo. Ukiwa na elimu yoyote ile, sawa elimu ya dini, elimu ya sekula, lakini huifanyii kazi elimu hiyo, elimu hiyo itakuwa haina faida. Al-ilmu makrunun bil amal. Ukisoma dini, uitumie dini yako kuwaelekeza watu, uitumie dini yako kuwapa watu nasaha, kutoa mafunzo. Al-ilmu makrunun bil amal, faman alima amila, mtu ambaye ana ujuzi huyu atafanya. Mara nyingine watu wanasoma alafu unashangaa, mbona huyu bwana asomeshi? Kumbe pengine hajaelewa alichokisoma, kumbe hawezi, amesoma yeye tu lakini hawezi kuwafikishia wengine. Hiyo si elimu. Faman alima amila, mtu akisoma akiwa na elimu ataifanyia kazi elimu ile. Wal ilmu yahtifu bil amal, elimu siku zote yahtif, inapigia kelele, inalingania ifanyiwe kazi. Yahtif, yasih kwa Kiarabu chingine, yunadi, inapiga kelele kwamba nataka nifanyiwe kazi mimi elimu, sio nikae tu. Wewe umesoma unatakiwa ujifungie ndani sasa na tasbih, la, utoke uwaeleze watu kile ulichokisoma, uwafikishie watu. Fa in ajabahu, ikiwa huyu mtu atajibu huu wito wa elimu ataufanyia kazi sawa sawa, wa illa, ikiwa hataufanyia kazi, irtahala, elimu ile itaondoka, haitobakia. Kwa hiyo kubaki kwa elimu ni pale inapofanyiwa kazi, na ndio maana katika maneno mengine Amir al-Mu'minin akisema al-ilmu yazku ala al-infaq, elimu inakuwa inaongezeka pale unapoitoa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.